Tumerudi tena na live, tunaenda kuangalia NUGZA live inachezwaje, watu wanajibuje, watu wanapelekaje kete. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda tunasubiri mchezaji ajitokeze. Kama tutakuwa na nini, tutakuwa tunacheza. Kama atakuwa anacheza haraka, tutapata hata wachezaji watatu ambao watakuwa tutaangalia yani mitembeo yao kwenye NUGZA wanajibuje. Sasa nitapause mpaka atakapopatikana mtu, maana ukisha tusubiri tu hivi video itakuwa ndefu sana. Msisahau jamani ku like, ku subscribe na ku comment na kuendelea kuangalia ngoma kali kali kama hizi kila siku mimi nitakuwa naziachia. Naona tumpata mtu hapa, kwa tuingie naye. Tumpata mtu tuingie. Tunaanza NUGZA. Angalia anajibuje, anapeleka hapa hapa, tumeshaangalia kwenye video zetu, unaweka hapa. Anakuja hapa, hii hatukuangalia, mtu akija hivi moja kwa moja. Nategemea atapelekaje. Kuna muda mwingine mtu anapeleka ngoma tofauti, lakini mbele inafika inakuwa kama ile ile. Umeona? Mfano hapa leo tunaweza tukaweka hata hii. Hii nao ni NUGZA. Takuja kuangalia, naweka hapa, unaweka hapa. Anabana hadi mwisho, unamshikia hapa. Umeona? Tunarudi kwenye ngoma, ile ambayo tumeangalia kwenye video zilizopita. Japokuwa kaanza tofauti. Yaani ndo michezo inavyokuwa, mtu anaweza akaanza tofauti ila mwishoni mnafika pale pale. Hapa tuliangalia tulisema hawezi kacheza hivi, utapiga mbili, lakini ndo umeona watu ni wazembe. Kwa hiyo watu ni wazembe, wanacheza hivyo hivyo. Hivyo hivyo ambavyo wewe hukutegemea mtu atacheza, ndo mtu anacheza. Kwa hiyo anakuja hapa unambania tu. Hapo hawezi akapiga hizo mbili, kwa sababu akipiga hizo mbili unapita nazo, unatoa kule mwisho. Haya, anakuja hapo unaweka hapa. Hapa hii tayari ishakuwa goli. Na ndio katupa nilivyopiga zile nikala kwenda huko ni goli. Sidhani kama kuna njia ambayo anaweza akafanya ili asifungwe. Akicheza hapo na bana tu hiyo unakuwa unapanda nayo mpaka mdogo mdogo mpaka pale juu. Sababu huko hawezi kukata, akikata nako si utashika hii. Unakuwa umevuruga draft. Kutoka hapo unapanda nayo tu vile vile mdogo mdogo. Akicheza hiyo unaomba moja kwa moja kwenye mtego. Alikoona yeye ni mtego ndo unaomba. Sasa muona utakula, atakula hivi. Kasahau kuwa yeye sehemu ya kuvumilia hana. Amecheza hajahesabia. Hajahesabia, amesahau kuwa sehemu ya kuvumilia draft hana. Anakata huku anakula. Anakula, unasonga tu, safari ya kingi imewadia. Anapiga hapo ili apate kingi. Sidhani kama palikuwa pana njia yoyote ya mimi kumzuia kwenda kingi, ila njia ya hata apate kingi kushinda hawezi akashinda. Kushinda draft hawezi akashinda. Anashika tu huko.
Angalia anachezaje. Akifuata kuua kingi unatua hapo njiani. Kitua njiani anakula pale, anakufa, hilo draft limeisha. Kahesabia akaona kuwa atafungwa. Ndio maana ka nani. Sasa hapa mbona kama pana mtego. Haya, angalia hii unaweka hapa. Ukishaweka hapa kila unapeleka hivi, unapeleka hapa, inakuwa limeisha. Nakula kwenda hivi. Bao lishaisha hiyo. Ukikata huko atajua yeye mwenyewe. Unakaa hapa. Mfuate tu huko. Nakula, nakula, nakula. Sasa huyu hatuchezi naye tena kwa sababu tukisema tucheze naye atacheza hivi hivi, kwa hiyo hakuna kitu ambacho tutakuwa tunajifunza. Kwa hiyo tunamtoa, tunasubiri aje mtu mwingine. Msubiri huyo kambe, naona kaja hapa kama ataingia. Nilikuwa na kati. Kwa hiyo hii video nitakuwa na saa hizi kuliko tukae tunasubiri mtu, tutakuwa tuna video ambazo tutakuwa tuna kati, tunaziweka video kwa pamoja afu then ndo tunapost. Tunaendelea na NUGZA. Huko kote tushakuona. Huko kote tushakuona hapa, tunajua unashika tu hapa. Hapo hii naona ndo wachezaji wengi wanaicheza siku hizi. Hii ya kuingiza hapo. Naona wachezaji wengi wanaicheza ukimpelekea NUGZA. Kwa sababu ile michezo mingine mtu anakuwa anaogopa. Naona ina hatari. Huyu naona katuletea leo mguu ambao hatujauangalia. Ila sio kana kwamba ni mguu mzuri, mguu ni mbovu. Kwa hiyo ni mchezo aliocheza ni mbovu, kwa hiyo hata hatusumbui. Hapo unashika tu unaunga, unamtisha. Akipiga hapo unaanza kula huku. Huku. Akila hivi unakula huku. Anakula hivi, anakula hapa. Yaani hata angekula tofauti ilikuwa inakuja kuleta vile vile. Akija hapa unamletea tu hii hapa. Safari ya kingi imewadia. Apiga hapo, nakula, namwangalia wachezaji. Akija hapo unaomba tu. Akicheza hapa unaenda tu kingi. Angalia anachezaje chezaje. Hapa alipoweka unasonga tu safari ya kingi. Akiingia hapo unaingia tu kingi. Kwa sababu ukiangalia kete yake iko mbali sana. Kwa hiyo step za mwenyewe mpaka kupata kingi sio kweli. Itakuwa haiwezekani. Hapo unachukua hiyo unakula. Akienda pembeni nako unaomba unakula, akileta hivyo unakula, unapeleka kingi nyingine unamkuta njiani. Unaenda hivi, unaenda hiyo unakula hadi mwisho. Kama ile tu, unasimama hapa sasa. Unasimama hapa. Tukimfunga mtu hatumrudii. Tukimfunga mtu hatumrudii ili tuone michezo tofauti tofauti, kwa sababu tukimrudia tutaona mchezo ule ule na tutapata nafasi ya kuanzisha sisi NUGZA. Maana yeye atakuwa anaanzisha yeye mchezo. Ila nafasi ya Ya kunani sisi hatutakuwa nayo. Haya, tunaanzisha NUGZA, anashika meja, shika meja kama kawaida, itashika meja, anashika kete ya pasati, akicheza kete na kete ya pasati tena mpaka anachanganyikiwa, kete ya mabano. Akicheza hapo ashika tu. Hii tumeshaiona. Umeona sasa huyu kaleta kama ile ila akabadilisha kete moja. Kwa kabadilisha sisi tunacheza hivi. Angekuwa kacheza kama vile hapo namwekea hapa. Angekuwa amecheza kama vile tungecheza kama, lakini kwa sababu kabadilisha kete na tumehofia unaweza ukacheza kama vile afu mtu asije vile unavyotaka wewe, mwisho ukafungwa. Wakati sisi hapa lengo letu tucheze draft salama tu, yani iwezekanavyo. Draft salama iwezekanavyo. Kwa hiyo ndio nimecheza vile, maana yake ningecheza nani, kwa message hapa inaingia na nichanganya. Maana ningecheza vile vile, kuna mchezo mtu mwingine anauleta ule lakini katika staili tofauti. Sasa unaweza ukacheza kwa kunani, kwa kukalili afu akaubadilishia kete mbeleni. Kwa akicheza hivi mimi nitapeleka hivi ili uje mchezo ule ule, afu anakubadilishia kete. Akubadilishia kete inakuwa tena ni mtihani. Cheza hapa unamwekea hapa. Akicheza dakika ngapi sasa? 5. Hii alianza vizuri lakini kafika sehemu kaharibu. Kacheza vitu ambavyo anavijua mwenyewe. Akija hapo usipige mbili. Piga mbili si unampa nafasi ya yeye kwenda kingi, wewe mwekee hapa. Umeona? Ukimwekea hapo yeye nadhani atatoboa tumbo. Kwa hesabu zake atatoboa tumbo. Akitoboa tumbo goli. Ubao unashinda. Sipotoboa pia goli. Naona mitego. Mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, anaona mitego. Kajifunga ila kajifunga. Ila huyu anachukua tu hapa namwekea hapa. Nachukua naingia. Akila kaa hapa. Ndio hiyo hesabu, mimi hiyo hesabu sikuihesabia, sikuiona. Kwa hiyo lakini hicho ninachoamini mimi, kete zangu zote nilikuwa nacheza kwa usahihi. Naona ameresign nikakubali kuwa goli. Haya, tunaenda mwingine. Nikijumlisha hapa video dakika hii ina dakika 7 na video nyingine ambayo ya kuunganisha ina dakika nadhani 6. Dakika 12 kwa michezo hii nadhani itatosha. Haya, tutaangalia tena video zingine. Asanteni, msisahau ku subscribe na kucomment ili tuendelee kuangalia michezo mizuri kama hii.